Wapeleke mahakamani tukakutane huko. Tuchezeane, wanataka kuchezea. Wapeleke, wanataka tuzungumze uhaini. BAWACHA, jiandaeni. Hii biashara tunaimaliza siku hizi hizi hii. Nikitoka ni mchaka mchaka. Nikitoka tuko barabarani. Hayo ya jaji, ya yule jaji mwingine yule tutajuana nayo nani? Jamani mie mfungwa. Ngoja nani niviweke alafu vi nani? Itabaki humu haina. Weka.
Vingine hivyo.
Hii ni begi ya makamu wa mwenyekiti wa IDU. Kwa hiyo Tutafika tu. You are off? Sawa. Kaandae makazi huko, mimi natoka hapa sio nani.
Mheshimiwa.
Nimeshachoka kukaa nani. Nipo. Umefangana. Jamani nitafutieni nani? Diary, yes. Ninakula karatasi kama nani. Na Ikulu nayafuatilia. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu? Nikamwambia nataka yale ndio ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, iruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Kwa nimepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani mheshimiwa. Napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa. Tuko tunaenda vizuri. Ila sisemi tunaenda vizuri niendelee kukaa mle mheshimiwa.
Sawa. Hamna shida.
Hayo.
Opinion bado tuko amuliwa. Leo tunaambiwa either tufute au tufaili mahakama kuu. Kwa mheshimiwa, sisi tunaomba ahirisho kama ambavyo tumeomba awali ili tuweze kufanya maamuzi kwa maslahi mapana ya umma, either in favor of the accused person or in favor of the public